Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Leo hii katika AnzaWikiNaBwana, tunapokumbukia kushuka kwa Roho Mtakatifu kwa kanisa na kanisa kuzinduliwa miaka mingi iliyopita, na alishuka siku ile ya Pentekoste. Kwa hiyo ni sikukuu ya Pentekoste. Lakini tunapokumbukia hivi, tutafakari mambo mengi na umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa kanisa. Kwa wewe uliokoka na mimi niliokoka, sote kwa pamoja tuna haja ya kuwa na Roho Mtakatifu na kumhitaji sana kila wakati katika maisha yetu kwa ajili ya kufanikiwa katika maisha yetu, lakini kwa ajili ya uhai wa maisha yetu ya kiroho, kwa ajili ya uhai wa kanisa, kwa ajili ya kutembea vizuri na katika usalama katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anaweza akatupa hekima, anaweza akatupa maarifa, anaweza akatupa ujuzi mbalimbali. Ni kweli tumesomea mambo mbalimbali katika vyuo na maeneo mbalimbali ya kutoa mafunzo kadha wa kadha. Tunaweza tukawa tuna maarifa na ujuzi mbalimbali, lakini Roho Mtakatifu anaweza akakupa ujuzi usio wa kawaida. Wakati mwingine tena unaweza ukaangalia wakati huu watu wengi wamemaliza degree, wengine wamemaliza masters, wako wanafanya shughuli za kawaida na wengine wanafanya shughuli ambazo hawajasomea. Kwa hiyo elimu walioipata labda haikuwapa kuvuka mahali ambapo walitarajia. Lakini Roho Mtakatifu anaweza akakupa maarifa na ujuzi ambao ukakusaidia, tena akakupa kibali, akakufungulia mlango mahali ambapo kwa kibinadamu ni ngumu kuvuka katika mlango kama huo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Biblia kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14, Biblia inasema maneno fulani hapa. Inasema hivi: kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Watumishi wa Mungu, sote tunasoma Biblia, tunapata nafasi ya kusoma Biblia hata kama tunakosa kulingana na mitazamo au na mifumo ya dini au ya kanisa ulilopo. Tafadhali, kujifunza Biblia ni muhimu kwako binafsi. Uwe na Biblia, uwe na Biblia yako, upate muda wa kusoma, kwa sababu Biblia inasema wale wasio na Roho wa Kristo, wale wasio na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, hao sio watoto wa Mungu, Biblia inasema. Kwa hiyo makanisa mengine yanaendelea kumfundisha Roho Mtakatifu kama historia, lakini hayamuhitaji na kwamba Roho Mtakatifu atembee nao wakati huu na kuwasaidia. Wanasoma kama historia, wakifikiri kuna makanisa fulani tu ambao ndio wanamhitaji Roho Mtakatifu wakati huu, au wanaona Roho Mtakatifu amepitwa na wakati, au Roho Mtakatifu ni wa kanisa la kwanza. Hapana, Roho Mtakatifu ni wa sasa na ni wa wakati wote. Kwa Biblia inasema wasio na Roho Mtakatifu, wasio na Roho wa Mungu, hao sio wana wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma pia mstari wa 9 pale juu, Warumi sura ya 8, Biblia inasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa usipokuwa na Roho wa Kristo, anaitwa Roho wa Kristo, anaitwa Roho Mtakatifu, anaitwa Roho wa Mungu, anaitwa Roho wa kweli, ni huyo huyo. Mtu asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu Kristo alikuwa anazungumza katika Mathayo sura ya 16 na mstari wa 18, baada ya kuwauliza wanafunzi wake, watu huko nje wanasema mimi ni nani? Wakampa majibu. Wengine wanasema wewe ni Elia na kadhalika. Akawauliza. Sasa majibizano yale yanafikia mahali Kristo anasema nitalijenga kanisa langu, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo kanisa ni la Kristo, sio kanisa la mchungaji wala mtume wala nabii, sio kanisa la mtu yoyote, ni kanisa la Kristo. Ni kanisa la Kristo. Kwa kanisa la Kristo ni bibi harusi wa Kristo, na Kristo ndio kichwa cha kanisa. Kanisa linatakiwa liwe na Roho wa Kristo, kwa sababu huyu ni Roho wa Kristo na kanisa ni la Kristo. Kwa hiyo kama ni kanisa la Kristo, sharti liwe na Roho wa Kristo, na kanisa ni mimi na wewe. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo, kwa sababu sisi ni mali ya Kristo, sisi ni kanisa, tumenunuliwa kwa damu ya Kristo. Na Yohana sura ya kwanza pale kuna mstari unasema waliompokea Kristo wamefanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo sisi tuliookoka tumempokea Kristo, tumefanyika watoto wa Mungu. Tunatakiwa tuwe na Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo ndio atusaidie katika maisha yetu na safari yetu ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Mathayo, ukisoma kitabu cha Luka na vitabu vingine vya Injili vinazungumza kwa habari ile kwamba Yesu alipokuwa anakuja kukamatwa sasa kwa ajili ya kwenda kusulubiwa, kuteswa, Yesu alipokamatwa wanafunzi walikimbia kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa bado hajashuka. Yesu anapofufuka anapaa, anaondoka, anawaambia wasiondoke Yerusalemu wanafunzi wake. Waliongojea walikuwa 120, wakajazwa Roho Mtakatifu. Hizi zilikuwa siku 10 baada ya Yesu kuondoka au siku 50 baada ya Yesu kufufuka. Sasa baada ya kupokea Roho Mtakatifu wakanena kwa lugha nyingine. Wale watu wa mataifa wanashangaa, watu hao wanazungumza kwa lugha zao, wakasema wamelewa. Petro akiwa anawaongoza wenzake akasimama kwa ujasiri akalihubiri neno la Mungu. Petro huyu ambaye alimkana Yesu mara tatu alipoulizwa kwamba alionwa akiwa mmoja kati ya wale waliokuwa na Kristo, alikana mara tatu kwa sababu hakuwa na Roho Mtakatifu, hakuwa na ujasiri. Lakini baada ya Roho Mtakatifu kushuka, Petro na wanafunzi wengine wa Yesu wanapata ujasiri. Kwa Roho Mtakatifu ukiwa naye anakupa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 26, kuna kitu hapa Yesu anazungumza. Yohana 14 mstari wa 26, Biblia inasema hivi: lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa Roho Mtakatifu anakumbusha na anafundisha. Kuna mahali Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake, anawaambia hata mtakapopelekwa mbele ya mabaraza msiwe na wasiwasi na kujihoji kwamba mtazungumza nini. Roho wa Kristo, Roho wa Mungu atawapa maneno ya kusema wakati huo. Kwa Roho Mtakatifu anatupa vya kusema. Biblia inatufundisha kwamba Mungu anatuinua, tunafikia mahali tunaketishwa pamoja na wakuu. Sasa tunawezaje kuketi pamoja na wakuu vizuri? Ni pale pia tunapokuwa na Roho wa Mungu, Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu, ili kwamba tunapoketi pamoja na wakuu tusiwe na wasiwasi, tuwe na ujasiri. Tunapoketi pamoja na wakuu tusijiulize tutazungumza nini. Roho Mtakatifu atatupa cha kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anatupa kibali mahali ambapo tunaweza tusipate kibali, mahali ambapo tunaweza tusipate mpenyo. Roho Mtakatifu anatupa mpenyo, maana ndiye Mungu anayefanya kazi na kanisa wakati huu wa siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma tena katika kitabu cha Kutoka sura ya 31 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema maneno mazuri sana hapa. Kitabu cha Kutoka sura ya 31 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Mstari wa 6, tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Aholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa kuna watu amewaandaa, tena ameweka Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu ambaye atawapa ujuzi wa kila aina. Kwa Roho Mtakatifu anaweza akatupa ujuzi, anaweza akatupa ustadi, anaweza akatupa maarifa, anaweza akatupa hekima, anatukumbusha, anatufundisha. Roho Mtakatifu anatupa ujasiri, Roho Mtakatifu anatupa maneno ya kusema hata katika kazi zetu, anatupa kibali hata katika shughuli, katika biashara, ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbuka kwamba Biblia inasema tusipokuwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, sisi sio wana wa Mungu. Tusipokuwa na Roho wa Kristo, sisi sio wa kwake. Kwa hiyo tuna kila haja ya kumhitaji Roho Mtakatifu atusaidie katika maisha yetu na safari yetu ya wokovu, lakini pia atusaidie katika kazi mbalimbali. Huyu ndio Roho Mtakatifu anayetupa vipawa na karama, anatupa ujuzi mbalimbali, anatupa vipaji, vipawa, anatupa ujuzi mbalimbali ambavyo watu wengi wanakula na wanapata kuishi kwa vipaji vyao, vipawa walivyopewa na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki, Roho Mtakatifu akusaidie. Endelea kukumbuka na kumtegemea Roho Mtakatifu katika maisha yako na katika kazi zako, naye atakusaidia nawe utafanikiwa na utakuwa na ufanisi katika kazi zako zote katika jina la Yesu. Mungu akubariki, uwe na siku njema, uwe na wiki njema. Amen.